Okay, ni wakati mwingine tena mwanafamilia wa channel yetu ya Simulizi Arena. Karibu kwenye kipindi chako cha The Point 5. Leo nimekuletea mada itakayozungumza, je, mwanamke hayapendi mambo gani? Mwanamke hayapendi mambo gani? Wewe kama mwanaume utakuwa ukiyafanya, basi utakuwa ni kero kwa mwenza wako. Okay. Kama tunavyofahamu, mwanamke yeyote ni mtu ambaye ana mapendekezo yake yanayoweza kutofautiana sana na mwenzie. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa ambayo wengi wanaweza kutoyapenda katika uhusiano na mwanaume. Kwa sababu kila mtu kweli ana mtazamo wake, kila mtu ana vipaumbele vyake katika maisha, lakini kuna vile ambavyo ni basic. Ukimsikiliza huyu, ukimsikiliza huyu, yani ataeleza katika maelezo yake, lazima hivyo atakuwa ameviweka. Kwa hiyo ndo tunavyoenda kujaribu kuviangalia hapa. Jambo la kwanza ambalo mwanamke huwa hapendi sana kutoka kwa mwenza wake, kutokuwa na heshima. Kutokuwa na heshima, kwamba wewe kama mwanaume unakuwa mtu ambaye hujiheshimu. Hujiheshimu. Mwanamke hicho kitu huwa hakipendi. Kutokuwa na heshima ni tabia au mtazamo, unakosa kuheshimu hisia, mahitaji au haki za mwenza wako au mpenzi wako. Mambo haya hujumuisha kutokuzingatia mipaka katika mahusiano, kutumia lugha au vitendo vya dhihaka. Unakuta kwamba unamdhihaki mpenzi wako, akakupikia labda chakula bahati mbaya, chumvi, chakula gani hichi? Maelezo yanakuwa mengi kiasi cha kwamba unasema kwamba labda yeye sio binadamu, ni malaika. Kiukweli hapo mwanamke hawezi kukupenda kabisa na kupoteza hisia juu yako, maana heshima ni muhimu katika kujenga uhusiano mzuri na kuishi kwa amani na mpenzi wako. Na sio mpenzi wako tu, ukijiheshimu hata jamii inayokuzunguka itakupenda kwa kiujumla. Kwa hiyo wewe kama mwanaume unapaswa kujiheshimu na uwe na mipaka kidogo kwa mwenza wako ili muweze kuishi vizuri. Jambo la pili, kutotaka kusikiliza maoni ya mwanamke. Kutotaka kusikiliza maoni ya mwanamke. Unajua kuna baadhi ya wanaume wanafikiria mwanamke kwamba hawezi zungumza kitu kikajenga au kitu kikawa na mantiki. Umeona? Kwa hiyo yeye anafikiriza idea zake tu au maoni yake tu. Mwenzie akija kuleta maoni yake anayapuuza. Sasa wewe kama mwanaume hutokaa upendwe na huyo mwanamke. Na hata kama labda ndio mwanzoni ulimuigizia tu, baadaye mlivyokuja katika maisha ya ndoa ndio unaishi huo uhalisia, kaa ukijua hisia na wewe zitapotea na mwisho wa siku atakuona tu ni kero kwake. Atakuona tu yani bora ukae kazini kuliko ukarudi nyumbani. Kwa sababu kila anachokwambia wewe unakipuuza, kila anachokwambia wewe unakipuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, wanaume wenzangu, inabidi tutoke huko, tutoke katika ule mfumo dume wa zamani. Tujaribu kusikiliza, kwa sababu na wenyewe wana maoni ambayo ukikaa kweli ukiyazingatia yanaweza kukufikisha mbali. Ingawa pia unatakiwa kuwa makini, kwa sababu sio kila maoni anayotoa unasikiliza, ila upaswi kuyapuuza. Unachopaswa ni kuyapokea na kuyachuja, kwa sababu wewe umepewa uwezo wa kuelewa na kumuongoza mwanamke. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuyachuja yale mawazo yake, yaliyo mazuri basi yatekeleze, yasiyo mazuri utatafuta namna nzuri ya kuweza kuyaweka ili asijisikie tofauti. Okay. Jambo la tatu tunaloenda kuangalia hapa au tunaloenda kujadili, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kutokuwa na uaminifu. Kutokuwa na uaminifu na tabia ya kudanganya. Uaminifu kama tunavyofahamu Ni kitu muhimu sana katika maisha ya kibinadamu au katika jamii kiujumla. Sasa hapa uaminifu tunaozungumzia, uaminifu kwenye mapenzi, maanake kuna uaminifu kwenye pesa, uaminifu kwenye kazi, uaminifu yani kila sehemu ni jambo muhimu sana. Lakini katika mapenzi, ili kujenga upendo, ili uweze kupata upendo wa mwanamke, unapaswa kuwa mwaminifu. Yaani umfanye aone, akuamini kwamba yes, huyu ni mwaminifu. Usiwe ni mtu wa bla bla. Kama unapanga ratiba basi pange nyoke. Kama una jambo bwana, nime nakwenda Kariakoo, basi nyoka nenda Kariakoo. Sio unaenda Kariakoo wewe unakuja kukutana na matatizo Bagamoyo, hivyo hautokaa upendwe na huyo mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanapenda watu waaminifu, na hawapendi mtu ambaye anadanganya danganya, japokuwa anasema wenyewe ukiwadanganya ndio unawapata, lakini kiuhalisia sio kila kitu unaweza kumdanganya. Hapana, unatakiwa uwe mwaminifu na uwe mkweli ili maisha yenu ya mahusiano yaweze kunawili ama kustawi na muweze kufika mbali, ikiwezekana mpaka uzeeni. Okay, hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, kuwa na tabia ya kutaka kumdhibiti na kumnyima uhuru wake. Tabia ya kudhibiti na kutaka kumnyima uhuru wake mwanamke inaweza kuelezeka katika namna mbalimbali za unyanyasaji na udhalilishaji. Hii ni pale mwanamke anajaribu kuchukua udhibiti kamili wa maisha yake ya kama mwanamke. Wewe unazuia uhuru wake wa kufanya maamuzi na kumnyima haki, yani unamnyima haki zake za msingi. Kwa mfano wa tabia hizo unakuta unadhibiti kwenye mambo ya fedha, kuzuia mawasiliano na marafiki zake, kumzuia kwenye fursa kama vile elimu ama ajira, vitisho kwamba yani kumtishatisha, pale usiende, wewe si hivi mara vile, unyanyasaji wa kimwili. Wakati mwingine unakuta amechoka, umerudi unataka tu kufanya mle chakula chenu kile cha usiku, kitu ambacho sio sawa. Huo ni unachukulika kama unyanyasaji na kumnyima uhuru wake. Au unakuta unamharibu kisaikolojia kwa sababu unamfanyisha vitu ambavyo yeye hapendezi navyo, unamfanyisha vitu ambavyo yeye haridhiki navyo, unamkosesha ule uhuru wa kukaa na rafiki zake na kupiga stori na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo unamwacha anakuwa kwenye njia moja tu, hata kupata mawazo mapya ya kumfungua ubongo apate hata maujanja katika maisha ya utafutaji, wewe unakuwa unamnyima. Wakati huo unakuja kusahau kwamba wewe ni binadamu. Leo upo, kesho Mwenyezi Mungu anaweza akakupenda zaidi akakuchukua, na huyo mama akawa yuko na watoto wako, si ndio? Sasa yuko na watoto wako, atalea vipi wakati wewe ulimnyima kujifunza wakati mko naye? Ndio hapo unakuta mtu anaanza kuhangaika, kutangatanga, hajui haende wapi, afanye nini. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumwachia awe na uhuru, japo usizidi sana, ila hupaswi kumdhibiti au kumnyima uhuru wake yeye kama mpenzi wako au kama mkeo au kama mwanamke. Okay, jambo la tano na la mwisho ni kutokuwa na mwelekeo au malengo katika maisha. Kutokuwa na mwelekeo au malengo katika maisha. Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume asiyekuwa na malengo, asiyekuwa na dira, yani yupo yupo tu, hana direction. Hicho kitu hakipo. Mwanamke anapenda mtu ambaye mwenye target. Anapenda mwanaume ambaye ana malengo, ana mipango. Kwa sababu ukiwa na malengo manake unajua sasa mimi natakiwa kwenda sehemu fulani. Lakini ukiwa hauna malengo utakuwa ni mtu ambaye unaishiishi tu bila kuelewa nini ufanye kwa wakati gani. Kwa hiyo Kuwa na malengo binafsi na kuwa na malengo ya pamoja na mwenza wako. Hivyo vitu ni muhimu sana katika maisha ya mahusiano, na wanawake wengi wanapenda mwanaume awe na hicho kitu kwamba uwe na uwezo wa kuwa, yani uwe na uwezo wa kuwa na dira ambayo inakuongoza au inawaongoza kwa pamoja kuweza kufikia target ya maisha yenu. Okay? Asante kwa kunisikiliza. Naomba kama ilivyo ada usisahau kushare, kulike, kucomment wewe mwanafamilia wa channel yetu ya Simulizi Arena. Vivyo hivyo kama ni mpya kabisa, ndio mara ya kwanza unapata kukutana na makala hizi, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kujiunga na familia yetu, tuendelee kuwa pamoja katika kuelimishana kwenye mambo mbalimbali. Asanteni, tukutane tena wakati mwingine.